Imani jumulisha matendo ndio unapata kile unaomba, lakini imani pekee haiwezi kukuletea. Mvivu, unafanya kazi kilegelege. Yaani wewe siri yako ya kufanikiwa iko wapi? Unaona watu wa dunia jinsi ambavyo wanakuwa serious na kazi. Yaani bosi akimwambia saa 11 yuko, kwa sababu anaitaka hiyo kazi atafika saa 11. Anatetea kazi. Wafanyabiashara wale wa Kariakoo, jamani, tuna watu, mimi na bosi wangu mmoja hapa alikuwa ananiambia, nilikuwa nafanya kazi kwake, juu anachelewa sana kurudi, yuko hapa hapa Kibabu, anachelewa sana kurudi, ako na gorofa na ana maisha mazuri. Alikuwa ananiambia kwa sababu amechelewa, nikifanya kazi leo natakiwa neno naye kesho alfajiri. Ananiambia saa 11 tukutane hapo ofisini kwako. Saa 11 ndo napita hapo ofisini kwako kwenda kazini. Yaani mimi naamka pale ndo naenda pale ofisini nimtegeshea akipita na gari. Saa 11 ndio anipe hela yangu. Unajiuliza huyu mbona ni tajiri na amefanikiwa, lakini kwa nini saa 11? Na wala hajaajiriwa, ni mfanyabiashara, lakini amejua umuhimu wa kazi. Anasema usingizi si kitu kama bila kazi. Kwa anaondoka asubuhi na mapema, anaendesha gari, amemiliki nyumba, yuko vizuri. Siku moja nikamwendea kule Kariakoo, ana maduka ya simu ya jumla, ana maduka ya nguo, yani hana shida, ana hela. Lakini hajawahi kukaa nyumbani akalala akasema mimi nina hela acha nilale. Masikini ndo anaongoza kulala, ndo anaongoza kulalamika. Masikini kwa sababu hana ratiba yoyote. Unamuuliza kesho unaenda wapi? Kokote. Una ratiba gani? Chochote. Yaani wewe si chochote, ndio sababu kila kitu ni chochote. Utakuwa na ratiba gani kesho? Ah, sina ratiba yoyote. Huna ratiba yoyote, wewe ni ndege. Huna ratiba yoyote, wewe ni kuku. Wewe lazima uwe na ratiba. Na una ratiba kwa sababu una kazi. Wewe anatusema hatuna kazi. Wewe una kazi, ila ni mvivu, hufanyi kazi. Hakuna asiye na kazi. Kila mtu ana kazi. Kila mtu ana kazi. Wewe unataka kazi gani? Unataka kazi ya kwenda kukinga mshahara mwisho wa mwezi? Anasema sina kazi. Eneo la kanisa ni chafu, sina kazi huko nyumbani. Unasema sina kazi, hapo watu wanaabudu kwenye mavumbi wakati mwingine. Sina kazi. Huna kazi. Kunguru wamenyea viti vina mavi ya kunguru. Wewe unakuja unatuambia huna kazi. Wewe ni mvivu, hufanyi kazi. Na kwa sababu hufanyi kazi huwezi kupata faida.
Amen.
Hatumsalimii mchana, sawa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma hapo Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya pili, mstari wa 15 mpaka 17. Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 mpaka wa 17.
Neno la Mungu linasema Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 17. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Asante. Akamuweka kwenye bustani ambayo ilikuwa na kila kitu. Ingewezekana Mungu akamwambia Adamu, kaeni tu muwe mnakula tu. Lakini kwa sababu tabia ya Mungu ni kufanya kazi, akawaambia wailime na kuitunza. Tuna kazi ya kulima na kutunza. Sisi kama Wakristo lazima tufanye kazi na tutunze kazi zetu. Kazi zetu zinatunzwa kwa maombi. Si wewe peke yako unafanya kazi, hata mataifa wanafanya kazi, walevi wanafanya kazi, lakini kile wanachokipata si sawa na wewe kile unachokipata. Kuilima na kuitunza, hakikisha biashara yako, kazi yako inabebwa na maombi. Na hiyo ndio tofauti ya kazi yako na kazi yao. Kazi yako imebebwa na maombi. Wengine kazi zao zimebebwa na ilizi na waganga. Wewe kazi zako zimebebwa na Mungu. Kwa hakikisha unafanya kazi, lakini katika hiyo kazi hakikisha Mungu ni partnership wako kwenye hiyo kazi.
Hivi kama unapata 500,000 kutoa 50,000 unaona ni shida sana. Umeshaanza kujiaminisha kwamba ni wewe. Ndugu yangu, ni Mungu.
Amen.
Tumeimba hapa kale kawimbo nikapenda sana. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe, wewe, wewe ni kila kitu kwangu. Unajua ukiimba huo wimbo ukitafakari, Yesu ni kila kitu kwako, manake kila shilingi unayoikamata ni ya Bwana.
Amen.
Kila kitu, Yesu ni kila kitu kwako. Kazi isipate nafasi kuliko Mungu. Mungu awe namba moja, kazi ifuate. Lakini hakikisha unafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuonyesha kitu kidogo hapa. Kama wewe uko nyumbani kwako umekaa ukaamua kufanya kazi ya kukaanga chapati au maandazi, ukakaa nyumbani, watu wakijua kwamba wewe unapika chapati, watakuja nyumbani kwako kununua chapati au hawatakuja?
Watakuja.
Watakuja. Na wakija ukawapa chapati, watachukua chapati zako na waondoke, au watachukua chapati na wakupe pesa? Wakichukua chapati zako wanakupa pesa, hawakupi pesa?
Wanakupa pesa.
Vipi kama usingepika chapati, nani angekuletea pesa? Eh? Nani angekuletea hela? Hauletewi hela kwa sababu hauna kazi. Sasa wewe umekaa unasema namsubiri Bwana. Bwana aleti hela, Bwana anakupa kazi, Bwana anakupa akili ya kufanya kazi, Bwana anakupa maarifa ya kufanya kazi, Bwana akuletei pesa. Kama unakaa unasubiri hapa kuna Msimbazi zitadondoka hapa, utasubiri sana. Hela ziko huko, tunafanya kazi, tunapata hela, tunakuja hapa tunamwambia Mungu asante.
Amen.
Msemaji mmoja alisema uwe na akili. Akili wapi? Yesu wapi? Pesa wapi? Unaona, ukiwa na akili na Yesu moyoni na una hela bado una shida. Ukiwa na hela na una akili hauna Yesu bado una shida. Ukiwa na Yesu na una hela lakini una akili bado ni shida. Na haiwezekani uwe na Yesu usiwe na akili, kwa sababu ukishampata Yesu akili ni automatically. Bwana asifiwe sana. Kwa jambo la muhimu sana sana kumpata Yesu. Jambo la pili, hakikisha unatumia akili ambazo Yesu alipoingia ndani yako amekupa akili. Ukishapata hizo akili, akili zikusaidie kupata pesa, ziwe mfukoni pesa.
Amen.
Nikiwa na Yesu tu inatosha, hata kama ni ugali na matembele tu sawa, ili mradi Yesu yuko moyoni. Wewe masikini hauna hela. Tukikupa hela uli kuku wewe, tukikupa hela uli samaki wewe, eti umeridhika na matembele. Saa hii umeridhika na matembele kwa sababu hauna hela, na hauna hela kwa sababu hutaki kufanya kazi. Sitaki kusema ati hauna kazi, kazi zipo.
Amen.
Sasa ukisema kazi zipo unafikiria tu utakuja kuniuliza baada ya ibada, kazi ziko wapi? Kazi ziko hapa. Hapa watu wanafagia, hapa, kama wewe hauna kazi, hapa watu wanafagia, hapa watu wanaosha viti, hapa watu wanafua vitambaa.
Amen.
Akina wile hao mpaka vitambaa, eti wile ndo anakwenda kufunga vitambaa kule. Sio kwamba stahili, lakini ili vitambaa vije vitoke. Kama unasubiri kuna roho wa Bwana atamgusa mtu, tutasubiri sana hapo mpaka mtu mmoja tu amue kusema jamani, kwa sababu kuna vitambaa vinakaa hapa miezi mitatu, lakini kuna mabinti hawana kazi, wamekaa nyumbani. Anasema sina kazi. Kweli vitambaa huku ni vichafu, madhabahu ni chafu, mazingira ni machafu. Hapa kuna waimbaji wanatakiwa waimbe. Nimeona leo praise team hapa wamechanganya kidogo, wamechanganya kidogo kwa sababu hawakufanya mazoezi vizuri. Kazi hawafanyi hiyo kazi ya mazoezi. Na wewe unasema hamna kazi na unataka upate faida kutoka wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hatutaki kazi, manabii wamepata akili sasa. Wanakuambia ukichukua maji tu ukazungushia kwenye nyumba, kwenye biashara yako. Yaani hata kama biashara yako ni ya ovyo.